Bila Ruto yote yawezekana. Bila Raila.
Ile kitendo ambayo imefanyika uwanja wa Nyayo Stadium Nairobi sio picha nzuri hata kwa Kenya mzima. Lakini ule mtu ambaye tunatarajia atusaidie kupigana ufisadi ishe, yeye ndio anatuma vijana waende wapige kijana yetu wa Waluhya huku. Na Raila amesahau huku huku ndio alikuwa anakuja kuomba kura, na huku ndio yeye ndiye alipata kura mingi sana hata kuliko huko kwao. Sasa amejisahau hiyo. Na mimi nataka nikuulize Raila, hii mchezo umezoea kufanya, kila serikali ikiingia unatafuta handshake, kila serikali unatafuta handshake. Utakuwa unaingia kwa serikali na unakuja unapiganisha vijana.
Mheshimiwa ako na haki ya kukosoa serikali. Mheshimiwa ako na haki ya kuona kama kuna makosa arekebishe. Hakuna kwa hii Kenya yetu, kama unaona kama ni President Ruto anaenda vibaya ama anafanya makosa, uko na haki wewe kama binadamu, kama raia kumkosoa. Lakini sasa hii Kenya yetu ukikosoa mtu, ukikosoa Raila, ukikosoa Ruto, wanakutumia magoons, wanakupiga. Hicho kitendo cha jana tunakikashifu sisi kama wamama.
Ni vibaya sana mtu akiuliza akisema ukweli mnampika na kumuumiza. Na ninauliza serikali ilikuwa wapi?
Kwa nini yeye akiingia kwa serikali hataki mtu mwingine aongee? Hii Kenya tuko na kila mtu ako na uhuru wake wa kutetea nchi ya Kenya. Sasa vile Peter Salasya ametetea mambo ya SHA, mumeenda kumfinyia ndani ya uwanja.
PK Salasya ndio mjumbe peke yake ambaye anatetea wananchi wa Kenya saizi. Maneno ya SHA ikienda wrong, PK ndiye anatuambia. Nini ikienda abductions ikienda wrong, PK ndiye anatuambia. The rest of the leaders wote wamenunuliwa. Lakini serikali inaweza amua iungane na Raila kuanza kutunyanyasa.